Iko Nini, kama kuna story fulani nimekuwa nikifuatilia saa hizi ni kuna hizi rumors zimeanza kutokea, and the rumors are that kuna vile Wetangula anaweza kuwa like replaced as the Speaker of the National Assembly. And Wetangula is one of those politicians that's not respected. And the reason why I'd say he's not respected is even the fact that I'm calling him Wetangula means simpatie heshima yake. Huyu msee jina yake ikwagi Wetangula, inakuwaga Wetangula. Hakuna msee umpatie hiyo ngo, ngula. Yeah, tunamwambia ukitaka hiyo ngo haipati ngo. Okay. Now, so kumekuwa na hiyo rumor that is going to be replaced. And do I think that that can happen? Yes. Because also, the same way nilikuwa nasema that Gachagua was not someone that Ruto respected, is the same way I don't think that Ruto respects Wetangula. This is someone that they just worked with. And if kama una doubt, wacha nikutake back to 24th of June 2016. So 24th of June 2016, Ruto, like bado alikuwa kwa the first term na Uhuru. So he could actually speak his mind about wase wa CORD. I think that time they were called CORD. Ama were they called NASA? I don't know. They've changed their name so many times. So he could speak honestly about them. So this is what Ruto alisema juu ya Wetangula kuchapwa ngoto na wife.
Ama ni yule mwingine tunasikia alipigwa na bibi juzi. Sasa hawajui sasa ni gani kwa hii group. Na sasa mimi nakuuliza wewe, hata mimi nashangaa hii dunia iko na maneno. Unajua hii manyumba iko maneno mingi. Lakini sasa hata kama umepigwa na bibi yako, wewe unaenda kwa police station kwenda kuripoti. Si unanyamaza unasema bora watu wengi hawajaniona, wacha ninyamaze.
This is the reason why men never speak out about gender-based violence. So umse ali have fun sana na Wetangula na kumuenjoy vile umse alichapwa na wife. And kitu ilikuwaga funny na history ya Wetangula kuchapwa ni he actually went to nini a police station, reported nini, akajaza OB, and I don't know what he was thinking. Like, why do that? So like Nairobi News hiyo time walikuwa na headline kutaka kunywa pia vile Nairobi News pia walikuwa na choma. Walikuwa na choma kabisa kuhusu walikuwa na Wetangula nursing injuries after being battered by wife. We try kuimagine hiyo jo. Mtu ametumia hiyo term after being battered. Unajua kubatteriwa na wife ni amekutandika tandiko lile, because the only design wife anafaa kukutandika ni kama ametandika kitanda alafu mkatandikana. Okay, I digress. So hii story of course ilimekigi headlines hizo siku and we made fun about it. Should we have made fun about it? I don't think so. But it is what it is. And so this happened in early 2016. Umse akachapwa na wife, alafu like all the news whatevers just kept talking about it and talking about it. And kama unashindwa kwa nini tunaanzia hapa, nataka tuanzie hapa ndio uangalie how Wetangula is looked at. Is he looked at with respect ama people just take him as akaka mtu?
In a case transmission letter from the Lang'ata Police Station to the Directorate of Criminal Investigations Officer at the Karen Police Station, Senate Minority Leader and Bungoma Senator Moses Wetangula is reported to have filed a complaint of assault against his wife Anne, with his wife also filing a report of assault, all this happening at different times on the 21st of February. First at the station was Anne at 11:50 in the morning, who complained that 3 days earlier she had been assaulted by her husband Wetangula in a domestic feud at 9 o'clock in the night. According to her, she was injured on the hands, chest and legs, after which she was treated at the Karen hospital and discharged. On the same day, 6.5 hours later, Wetangula arrived at the Lang'ata police station to file a similar complaint that on the 18th of February at 9:30 p.m. in his current residence, he was attacked by his wife Anne after a domestic disagreement. The senator claims he was injured in the head, left hand, left leg and chest. He was treated at Karen.
Umecheki? So wote wawili walisema walikuwa injured kwa head, hand and leg and chest. So Wetangula jo. Okay. Oh, okay. I don't know. But now back to Wetangula. So nakwambia umse kuna vile he does not command respect. So this is the reason why I feel like if these people decide they are going To like throw him out, they'll throw him out. Kuna once in a while utapata akithump chest yake, kama I think after hii gava ingie, kuna time alido this press conference ama whatever political rally where he was claiming that he's the third in command. So basically kile alikuwa anasema ni after Ruto kuna Gachagua na after Gachagua kuna yeye, which of course according to the law that's the truth, but is it something to go thumping your chest about? But hii ilikuwa when? Ilikuwa just straight after vile walishindaga two elections hivi, alibaki ameishia nini, akajitetea he's the third in command,
Mimi naenda kuwa Speaker wa National Assembly, the third in command of the country. Nikishachukua nafasi yangu, and I want to assure our Kenya Kwanza team, we have our numbers, so hakuna shida. The Northerners have joined us, the Independents have joined us, and they can see that this country is headed in the right direction. I will pray to God to give me the continued wisdom that I carry so that I lead the National Assembly in partnership with the Senate to make good laws for this country, to bring order and civility to this country, to bring good pro-people budgets to this country, and to make sure Kenya will never be the same again.
which is true. Kenya has never been the same again since Kenya Kwanza wabaki ameingia. But nataka ni rewind kidogo cause kuna kitu moja ile alisema jo watu wamejoin gava. So understand, nime rewind kidogo.
In command of the country. Nikishachukua nafasi yangu, and I want to assure our Kenya Kwanza team, we have our numbers, so hakuna shida. The Northerners have joined us.
So the Northerners have joined us. This is interesting because I think akisema the Northerners alikuwa anamaanisha wase wa Northeastern, najua. And but kama we watch Game of Thrones, ukisikia the Northerners, you know the Northerners. So but usisahau pia kwa hii election ya 2022 kulikuwa na watu walikuwa wanalipa deni. Let's go back to Game of Thrones, the Lannisters. So maybe ni time ya kwanza kuita Wasapere the Lannisters, yes, because the Lannisters always pay their debts. Na Wasapere walilipa deni jo, alafu saizi jo kuna vile wakaambiwa hata tuwapeleke mbele ya Justice Mlima, bado hatuwezi protect Mlima. Okay, back to Ubuda. So Ubuda akajichocha hivi vile atakuwa the third in command and he lied to himself, hizi vitu zote. But saa hizi now his seat is at stake, and the reason why I feel like his seat is at stake is the fact that he did not bring in the votes he was supposed to bring in. Because unakumbuka kulikuwa na hii contract walikuwa nayo na Ruto, ile contract ilileta hii debate yote ya story za like igava kuwa na stakeholders ama shareholders, that is. So ile time Gachagua alikuwa anajitetea last week, Gachagua alienda pamemkumbusha jo, ya kumbuka jo ile deal na vile uliingia
ANC would be allocated the position of the Prime Cabinet Secretary, which has happened. Ford Kenya would be allocated the position of the Speaker of the National Assembly, and that is why Honorable Masika Wetangula sits here today.
Mecheki. So that's the reason why alipatiwa hiyo kiti. But hii kiti alipatiwa even without him delivering what he'd promised to Ruto, because apparently he'd promised that he was going, yeye na Mudavadi walikuwa wamepromise wataleta 70%. Okay, 70% of what? 70% of what? Okay, walileta 70% of something. But sasa of course msee mwingine pia kuaga ameheshimu Wetangula anakuaga nani, Khalwale. Every time Khalwale gets a chance to disrespect Wetangula, he always disrespects him. And I remember like straight after the elections, ile time sasa ilikuwa Wetangula ashakuwa speaker, kuna vile Khalwale alienda pa amemremind that the only reason uko hapo speaker si ati juu Ford Kenya ili bring anything on the table, it's cause UDA let you be there. And I feel like this is why this guy, like, he commands zero respect. Kama si kuchapwa na bibi kwa hao, ni kuchapwa na Khalwale kwa the streets of nini, political rallies.
We don't want confusion. Wetangula did not become speaker because of the votes of Ford Kenya. He became speaker because of the 145 members of parliament of UDA.
If the 5 members of Ford Kenya had voted for Wetangula, he would have gotten 5 votes. If the 6 members of ANC would have voted for Wetangula, Wetangula would have gotten 11 votes. To become speaker, you need 2/3 of members of parliament present and voting.
So poleni jo, leo ni siku yangu ya kushinda nikirewind. But sikiza hapa nini, vile nani ana explain juu ya numbers, utasikia kamseka kako kwa background kako ongeza volume.
He would have gotten 5 votes.
Umesikia kamse ongeza volume. So okay, so hii story yote na try kukuambia nini? So the word on the street is kuna vile Wetangula anafaa kuwa replaced na msee wa ODM. That one of the things that ODM were promised was the speaker position and more cabinet secretary positions. How true is it? I don't know. How plausible is it? Very. Why? Because Wetangula did not deliver what he was supposed to deliver. And don't forget, Ruto is ruthless. Gachagua delivered, but umecheki Gachagua ashaishia. Wetangula there. So I don't know kama ataenda pametandikwa, alafu kama wife alikuwa akuheshimu, sahii sasa ndio wife atakuwa chaga ujinga, acha, anaweza enda pia baki ametandikwa na wife tena. We are not supposed to be joking about this, but remember even the president joked about it. That's why si wote tuna joke juu yake. So will the third in command end up being the third in command? I don't know. And if this is true, how is he feeling right now? Because you do know right now Wetangula is actually the second in command. Unajua hivyo? Huh? Yeye ndio the second in command. Okay. Najua mtasema kuna the designate anaitwa nani? Kindiki hajakuwa sworn in. So Gachagua yuko kwa ile grey area ile. So kuna vile Wetangula ame move close. So akisikia yeye ndio the second in command na the first in command anataka atolewe, how is he feeling right now? Especially considering that he delivered the impeachment ile ya parliament. I don't know how he's feeling right now, but I'm sure he's wondering, what if something was to happen to the first in command? Si mimi ndio naweza kuwa the first in command? Alafu Gachagua iko, acha kuota, ni itakuwa ni mimi. Iko nini?